Kupata matokeo haya. Ilikuwa matumaini yetu ni ushindi, lakini tunaheshimu Yanga, ni timu kubwa, wachezaji wazoefu, na kwa kweli walikuwa na fitness kubwa, ndio kilicho tupoteza kuna wakati kama mliangalia, lakini tukarudi tena tukajipanga, tukasawazisha goli, tukasawazisha tena goli la pili.
Mwalimu alitumia ile ya pattern ambayo mlikuwa mnawabana sana Yanga.
Ndio.
Tuliona pale ambapo alipoingizwa Moloko, lakini pia Farid Musa inaonekana kama mliachia kidogo. Nini ambacho kilitokea?
Kweli kwa sababu ni wachezaji ambao wana experience alafu wana speed, na kama Farid kumwangalia Farid Musa ni mchezaji ambaye anakuja ndani kila wakati, kila wakati anataka mpira. Kwa hiyo ilikuwa ametuzidi katika eneo la katikati, na sisi tukafanya sababu kama mliona kuongeza nguvu pale katikati, ndio maana tukafanikiwa pia kupata goli la pili.
Baka anaambiwa wewe ndio defender bora kwa sasa katika ligi kuu Zanzibar. Kwa namna umecheza na Yanga miongoni mwa timu kubwa kwa kule bara. Kama utakuja kucheza katika ligi ya Tanzania, unadhani kuna ugumu wowote ambao unaweza kukusumbua?
Hakuna ugumu kwa sababu mpira hata huku Zanzibar inakuwa unaleta ugumu kutokana na kujuana, lakini kwa kule inakuwa kidogo kuna uzoefu, kuna vitu vingi unavipata, mapumziko tofauti na huku kwetu kidogo kunakuwa maandalizi ya kikempu labda au timu inakuwa ni madogo, tofauti na unapokuwa kule unapata vitu vingi. Kuna watu ambao wanakujenga saikolojia, kuna watu ambao wanakujenga kwa ajili ya kuweza kujiongeza mwenyewe. Kwa hiyo unakuwa unapata uzoefu mkubwa na utulivu wa kucheza mpira.
Ndio, muda mwingi mlionekana kumzuia Feisal Salum Abdalla, lakini mara ya mwisho akaweza kufunga goli. Shida ilikuwa wapi mpaka akaweza kufunga lile goli?
Shida Fei ilikuwa namba 10 yake ilikuwa anashuka sana, tofauti na tunavyomzoea labda akicheza na timu nyingine kama Mtibwa au Namungo anakuwa anakupo juu total, lakini alikuwa anashuka nyuma ya midfield zetu ambapo walikuwa hawamuoni na sisi hatuwezi kuteremka kwa sababu kulikuwa na watu wawili hapa tumekaa nao kama masenta beki. Kwa hiyo hicho ilikuwa kinatupa ugumu, lakini muda mdogo kocha aliona hilo jambo akafanya sababu na kutuambia sisi kwamba Fei anaposhuka tujaribu labda kufanya ma communication.
Tulijaribu kuwazuia mastriker wa Yanga, lakini baadaye Yanga kugundua kwamba wakiwafanyia counter attack mtaweza magoli yakaingia. Hii ilikuwa mbinu ambayo mlikuwa hamuifahamu kutoka kwa Yanga.
Hii ni mbinu ya timu yoyote kwa sababu counter attack maanake tukipoteza sisi mbele kwao, ina maana hapo kama tao ni rahisi sana kuja kutushambulia na kupata matokeo, kwa sababu ni counter attack, ni kitu cha kushtukizia. Ina maana kwa tumeenda kushambulia, ina maana kwa hatupo vizuri katika ulinzi, wachezaji wetu watu wapo juu, inakuwa ni kitu cha kushtukizia. Ndio maana inakuwa lolote linaweza kutokea hususan katika kupata matokeo.
Klabu ya KMC ilikuwa inakuhitaji. Dili lako hili labda lilifikia wapi?
Dili halikuwa rasmi kama labda watu wanavyozungumza, lakini inshallah kuna matumaini makubwa hapo mbele kuweza kupata nafasi ama kuweza kupata channel. Ipo siku mtakuja kuniona katika Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Shukrani sana.
Asante sana nyinyi.